Unajua kuna situation umepitia, inafika mahali ile masaa unaanza kuomba, umejicommit unaomba, lakini hiyo kitu kitu iwadie upate baraka zako, na kuna kitu kinakuja kukuzuia tu. Hii kitambaa ambayo umeona nimeweka kwenye kichwa changu inaleta mwangaza ndani ya maisha yako. Wewe ambao unanitazama, unasikia mafundisho yangu, video zangu, leo ni maombi, kile kitu ambacho umeng'ang'ana ukiomba usiku na mchana, lakini ile time nataka blessing yako inapotaka kukuja tu hivi tu, unapata kitu kametokea kanataka kuzuia baraka yako. Leo nimekuja na maombi, nataka leo ni siku yako, piga magoti penye uko hapo, tuambie mimi Mungu, tumechoka leo, tunakikata, tunakicancel, fanya X, sema hiyo maisha utaki. Umejicommit kwa maombi, umejicommit kwa kutumikia Mwenyezi Mungu, lakini wakati ile baraka yako inakuja tu, imewadia, imefika, Mungu anakuja kukupata kwa hilo kiti yako, unapata kitu kimetokezea, kelele inatokezea, labda unataka kuongeza cheo kwenye kazini, unataka kuongeza kitu, lakini unapokaribia hiyo baraka yako na kitu kinatokezea. Ululululu. Ai, Mungu najua ni wengi wanasumbukana, wameomba, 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 wamekutumikia kanisani miaka nenda miaka rudi, lakini wanapotaka kukaribia tu ile baraka yao kitu kinatokelezea. Unapata ndani ya ndoa kelele imetokelezea, kule kazini unapata kuna kakitu kametokezea. Yaani shetani anatumianga ile weakness ambayo ako nayo kwa oh God, Mungu sasa sisi tumefika mwisho, tunataka tu sasa wewe utuhurumie. Chochote kinapotokea, kama baraka yetu imefika, tunaomba Mungu uliye juu mbinguni tuonee huruma. Hii kitambaa nyeupe Mungu nimevalisha kwa ajili ya kuleta mwangaza ndani ya watoto wako. Watoto wako wameteseka, wanatamani, wanatazama video za mahubiri usiku na mchana, wengine hata walali Yesu, wengine hata walali kwa sababu wanatamani, wanapoelekea kupata tu baraka yao Yesu, mambo inatokezea. Mungu wamechoka, hao watoto wamechoka. Kuna mama mahali Mungu anamejicommit, hata anaenda kanisani peke yake kwa mkesha, analala kule kanisani, anaomba anaomba, lakini wakati ile blessing yake inafika tu hivi na kitu kinatokelezea. Oh my God, huyo mama amechoka, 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 amechoka. Oh God. Huyu msichana amechoka Mungu, huyu kijana amechoka, huyu mama amechoka, aki Mungu amechoka, Mungu amechoka, aki Mungu ahurumie tu, leta mwangaza. Hii kitambaa nyeupe ambayo nimeshika, Mungu leta mwangaza ndani ya maisha yao, kile ambacho kinazuianga baraka zao. Yesu, kumbuka kule ambako umenitoa. Sikujua nitahubiri Injili, sikujua nitafika mahali nimefika saa hii, sikujua Mungu uliye juu mbinguni, sikujua itafika siku na wakati ukanipatie tu amani ya moyo. Mungu wapatie amani ndani ya moyo wao, wapatie amani ndani ya moyo wao. Let them receive what they need in their life. Let hii kitambaa ilete mwangaza ndani ya maisha yao kupitia kwako Yesu Kristo mwenyewe. Ukatuambia kwamba katika Biblia tukafanye miujiza kwa action. Mungu, nimevalisha kitambaa nyeupe kwa ajili ya kuleta mwangaza ndani ya maisha yao. Mungu ameng'ang'ana, ule mtu anang'ang'ana, anang'ang'ana, anang'ang'ana. Why me, Lord? Why me, Lord? Why me, Jesus? Why me? Uliza Mungu tu mbona mimi? Uliza Mungu why me? Why me, Lord? Why me? Ukienda kwa magonjwa ni wewe, ukienda kwa umaskini ni wewe, ukienda kwa vita ni wewe, ukienda kwa kusengenywa ni wewe, ukienda kwa madeni ni wewe, ukienda kwa nini ni wewe. Why me, Lord? Oh God. Hai, ni uchungu. Unajua inafika mwadili unachoka. Aki ukweli unachoka, lakini ukinapokumbuka Mungu huko, oh God. Ule mama analia, hata kile kidonda peke yake kimekataa kupona tu. Ule mama anaenda kanisani, ule kijana anafagia kanisa usiku na mchana, ule kijana anapanguza kanisa, lakini mambo yamemwandama tu. Why me? Why? Uliza Mungu why me? Oh. Unajua umechoka, ndoa yako imekuja imeenda, kazi yako imeenda, maisha yako imechukuliwa na bwana nzige. Oh.
Jesus, why me, Lord? Why me, Lord? Why me, Jesus? Why me? Mimi, I, Lord, mimi nimeleta mwangaza ndani ya maisha yangu. Nimeleta mwangaza ndani ya maisha yangu. In the name of Jesus Christ. Yeyote ambaye ananitazama, Mungu aliye juu mbinguni, akapokee mwangaza ndani ya maisha yake. Akapokee mwangaza ndani ya maisha yake. In the name of Jesus Christ. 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 Asubuhi ya leo usimwache. Kuna mtu anang'ang'ana na ulevi, kuna mtu anang'ang'ana na maisha ya ulevi, kuna mtu anang'ang'ana na maisha ya umaskini, kuna mtu anang'ang'ana na maisha Jehova ya magonjwa. Oh, leta mwangaza ndani ya maisha yake. Kuna mtu anang'ang'ana Jehova, anapojaribu hiki kinakataa, anaposhika hiki kinakataa. Leta mwangaza ndani ya maisha yake. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Oh God. D communication, Lord. Oyo damu yako ilimwagika kwa sababu ya dhambi zetu Baba. Oh, damu yako ilimwagika Mungu, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Oh, tumekuja mbele zako Bwana, oh, kuomba msamaha. Damu yako ilimwagika Mungu Baba, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Damu yako ilitiririka Baba, kwa sababu ya dhambi zetu. Damu yako ilitiririka Mungu, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Damu yako ilitiririka Baba, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Damu yako ilitiririka Mungu, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Oh, damu yako ilitiririka Baba, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Damu yako ilitiririka Baba, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Damu yako ilitiririka Yesu, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Damu yako ilitiririka Baba, oh, kwa sababu ya dhambi zetu. Unajua umechoka. Najua umechoka. Unajua mimi najua umechoka. Hakika najua umechoka. Ninajua umechoka. Unapoanza jambo fulani, unapojicommit, umeshika laini, umeshika sana laini ya wokovu, umeshika laini mzuri. Lakini unapowadia tu karibia kupokea hiyo blessing yako na kitu kinatokelezea. Nimekwambia siku ya leo, nimeleta mwangaza ndani ya maisha yako. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Muovu shetani ana mamlaka. Muovu shetani, maagent wa shetani hawana mamlaka ndani ya maisha yako. Maagent wa shetani hawana mamlaka. Maroho za Illuminati, maroho kutoka zile kule baharini hazina mamlaka na hazitatuweza. In the name of Jesus, we have covered with the blood of Jesus. In the name of Jesus, let the power of the God, let the power of the Holy Spirit be upon you. In the name of Jesus Christ, I am requesting this prayer from our Father, the Lord, our Father, mighty God, our Father, the Son of the Holy Spirit. Let this power upon on you. Chochote ambacho kinafikanga mali kinataka kunyang'anya baraka yako, kinazuia baraka yako, unapokaribia kuketi katika kile kiti Mungu aliye juu mbinguni, na mwovu anakuja analeta giza ndani ya maisha yako. Hiyo giza tunaing'oa, hiyo giza tunaing'oa in the name of Jesus Christ. Chukua nafasi yako dakika kama 5, ongea na Mungu wako sasa. Hapo mahali ambapo unanitazama, ongea na Mungu wako sasa. Oh, just take 5 minutes, talk to your God. Ongea na Mungu wako in the name of Jesus Christ. Oh, mama, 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 mama. Oh, mama, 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 mama. Oh, Mama, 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 mama. Ori mama, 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 mama. Ongea na Mungu wako sasa. Asante Yesu. Thank you, Lord. Tumaini lako Bwana, tumaini lako Bwana, ni wewe umenitosha. Ah, tumaini lako Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, e Mfalme Mungu wetu uliye juu mbinguni, ninakuja mbele zako Bwana mchana huu wa leo, asubuhi ya leo, Simba wa Daudi, Mungu uliye juu mbinguni. Hii maombi tumefanya kwa ajili ya kuleta mwangaza ndani ya maisha yetu. Yesu Kristo Bwana Mungu, kitambaa hiki ambacho nimejifunika ni cha kuleta mwangaza ndani ya maisha yetu, ni cha kuleta mwangaza ndani ya watazamaji, nitakujeleta mwangaze kwa kile kitu ambaye ngojea, ukijaribu na muovu shetani anaingilia. Leo mwangaza umeonekana kwa ajili ya kuamini Yesu anaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana. Leo nimeleta mwangaza, kimeleta mwangaza kupita kwa Yesu Kristo. Imani ni Jehova, imani ni Yesu aliye juu mbinguni, anatenda. Mungu wetu aliye juu mbinguni hawezi kutuacha, hawezi kutuacha, hawezi kutuacha. Ninakuombea chochote ambacho unahitaji, wacha Mungu akatende. Chochote ambacho unahitaji breakthrough, wacha ikawe ni breakthrough ikaonekane ndani ya maisha yako. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Asante Yesu. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I pray and believe. I pray and believe. I pray and believe. I pray and believe. That pain have gone. That demonic attack have gone. That pain have gone. Whatever you need on your life, receive in the name of Jesus. The thing, kile ambacho kitakuokoa ni kuamini. To believe. Always read the Bible.
Pray. God is with you. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen.